Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ukimwi duniani ambayo inafanyika kiwilaya katika kata ya Bugerenga, tarafa ya Bukombe. Maadhimisho haya huadhimishwa kila ifikapo tarehe 1 Disemba duniani kote kwa kuwa na kauli ambapo kwa mwaka huu inasema chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya ambayo yamebebwa na kauli mbiu inayosema chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi inasisitiza kutokomeza ukimwi katika maeneo yote na kuendeleza jitihada za kudhibiti VVU na ukimwi kwa kuhakikisha jamii inatambua hali zao za maambukizi ya VVU na kufanya maamuzi sahihi ya namna bora ya kuishi kulingana na hali zao za maambukizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya maambukizi ya VVU wilayani kwetu ni kubwa na mpaka kufikia mwanzoni mwa mwezi huu tulikuwa na watu wanaotumia dawa za kufubaza VVU 11,866 ambapo ni sawa na asilimia 4.0 ya ukubwa wa tatizo katika wilaya yetu ya Bukombe. Wananchi wanaendelea kuelimishwa juu ya kujilinda na kuwalinda wengine dhidi ya maambukizi ya VVU ili kufikia lengo la kitaifa la kutaka ifikapo 2030 kuwe na zero ya maambukizi mapya ya VVU. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri yetu imeweza kufanikisha mambo mbalimbali katika kukabiliana na janga la ukimwi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo washirika wetu wa maendeleo wa ICAP, SHIDEPHA na wadau wengine. Tumeweza kuandaa na kutekeleza shughuli zifuatazo. Moja, kuandaa mpango mkakati wa mapambano dhidi ya ukimwi. Kuandaa mpango kazi wa utekelezaji ya kukabiliana na tabia na maeneo hatarishi kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali ngazi ya tarafa, kata, vijiji na vitongoji kwa lengo la kupunguza kiwango cha maambukizi mapya ya ukimwi. Tatu, kuandaa programu maalum ya vijana zinazolenga katika kuibua changamoto mbalimbali zinazowakabili zenye lengo la kuwa na uepushaji wa maambukizi ya ukimwi na unyanyasaji wa kijinsia. Nne, kuandaa na kufanya utafiti juu ya uelewa, mtazamo na matendo ya tabia hatarishi kwa vijana zinazopelekea maambukizi ya ukimwi. Tano, kuandaa mikutano inayowashirikisha viongozi wa dini na wadau mbalimbali kutoka asasi za kiraia na sekta mbalimbali za serikali kwa lengo la kujadiliana juu ya taarifa zinazoashiria kuongezeka kwa tabia hatarishi kwa vijana. Sita, kuandaa kampeni kama vile tohara yenye lengo la kupunguza ongezeko la maambukizi ya VVU ukimwi. Saba, kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma ya afya na kuongeza watumishi vituoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inaendelea kutekelezwa kwenye jamii yetu ili kuokoa kizazi kilichopo na kijacho kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Janga la ukimwi kama alivyosema aliyosoma risala hapa bado lipo na ametusomea kwa takwimu. Tuna zaidi ya watu 11,000 kwenye wilaya yetu ambao wanatumia dawa. Lakini pia tulimsikiliza mratibu wa kupambana na virusi vya ukimwi idara ya afya, alisema wazi serikali imeandaa mpango wa kuhakikisha watu ambao wanatumia dawa waendelee kutumia na ikiwezekana wabaki hao wachache ambao wako kwenye dawa, tunaendelea kuwahudumia hao. Kufika mwaka 2030 tusiwe na maambukizi mapya tena ya virusi vya ukimwi. Na hii inawezekana tu tukifuata maelekezo mbalimbali ambayo mengine tumekumbushana hapa, lakini mengine tunaendelea kuyapata kila tunapoenda kwenye vituo vyetu vya afya kwa huduma mbalimbali. Serikali kweli imefanya mambo mengi makubwa katika kuboresha huduma za watu wanaoishi na VVU, tukiwa na lengo hilo la kuhakikisha kadri miaka inavyoenda tunapunguza kasi ya maambukizi, lakini hadi kufikia 2030 tusiwe na maambukizi mapya kabisa. Na hii inawezekana. Tumeona takwimu ya upanuzi wa vituo mbalimbali. Vituo zamani tulikuwa tunapokea dawa kituo hospitali ya wilaya peke yake, tumeenda mpaka kwenye vituo vya afya, lakini mpaka sasa kuna baadhi ya zahanati pia zinatoa huduma kuwahudumia wenzetu ambao wanaishi na VVU. Kwa hiyo sisi kama wananchi, jukumu letu ni kuziendea hizo huduma, lakini pia kuishi kwa kadri ya maelekezo ambayo wataalamu wetu watakuwa wanatupatia. Wale walioimba wimbo wa kwanza kabisa, wale wa kizazi kipya, Kulikuwa na kiitikio pale kwenye wimbo wao, kama mtakumbuka, kilikuwa kinasema ukimwi sasa basi inatosha hiyo kasi, si ndio? Wakimaanisha kasi ya maambukizi inatosha. Sasa tufike mahali kama jamii ya watu wa Bukombe, lakini wana Bugelenga, tuseme sasa ukimwi basi imetosha. Na hii inawezekana. Kama tulivyosema kupitia takwimu na malengo ya kitaifa na mataifa, tunategemea mpaka kufika hiyo 2030 kusiwe na mtu anaambukizwa virusi upya. Maana yake ni nini? Kama mama anaishi na virusi vya ukimwi, afate taratibu za afya, ahakikishe anazaa au anajifungua watoto ambao wana afya na hawana maambukizi. Na hii inawezekana. Kama ni mwenzi ana virusi vya ukimwi, ahakikishe anatumia dawa kwa usahihi na kumkinga mwenzi wake kuhakikisha asipate maambukizi ya ukimwi. Lakini daktari pia alisema wale wanaoishi maisha ambayo hatarishi wahakikishe wanatumia kinga kuhakikisha wanajikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi niendelee kuwapongeza wana Bugelenga kwa mwitikio mkubwa, mmejitokeza kwa wingi kuja kusikiliza ujumbe wetu, lakini pia kuja kusikiliza ujumbe ambao umetolewa na watoto wetu tunapofanya sherehe hizi za kukumbuka siku ya virusi vya ukimwi kimataifa, kitaifa, na sisi kama wanabukombe ambao tumeamua kuifanya siku hii siku ya leo. Niendelee kuwatia moyo wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, kama vijana wetu walivyotuonyesha, bado kuna matumaini na ushahidi upo. Watu wanatumia dawa, wanaishi vizuri, wanajiendeleza na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo kuwa na virusi vya ukimwi kusiwe kikwazo cha mtu kushindwa kufanya shughuli zake za kawaida za kiuchumi. Kama tulivyoona vijana wetu wanaigiza, huo ni uhalisia kabisa. Wapo watu wanatumia dawa kama tulivyoambiwa na wanaendelea na shughuli zao za kawaida, kama ni kilimo, kama ni ofisini, vyote vinaendelea wakiwa wanaendelea kutumia dawa, wakiwa wanaendelea kufuatilia ushauri wa kitabibu na afya zao zikiwa zinaendelea kuboreka.